Leo nakwenda kuwaletea aina kuu mbili za visa za kuingia USA. Yaani kuna aina kuu mbili ambazo zitakufanya wewe uingie Marekani. Kwa hiyo sikiliza mwanzo mpaka mwisho uzijue hizo ni aina gani za visa zitakazokufanya uweze kupata na kuomba na kuingia nchini Marekani. Fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza vitu vizuri. Share kwa wengine ili waweze kujifunza, like, comment. Kwanza kabla ya yote, subscribe hapo chini kisha kubonyeza alama ya kengele. Kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Kwa hiyo sikiliza kwa makini ujue ni aina gani zitakazokufanya wewe uweze kuingia nchini Marekani. Na ndo hizi visa ambazo zinawafanya watu kuna wapate na wengine waweze kuzikosa. Kwa hiyo sikiliza mwanzo mpaka mwisho ujue ni aina gani za visa zitakazokufanya uweze kuingia Marekani. Aina ya kwanza ni immigrant visa. Hii ni visa ambayo inatakiwa, yani ukiomba hii visa ni visa ambayo unakwenda kukaa moja kwa moja nchini Marekani. Yaani kwa mfano labda umepata mwenza wa kule, umeolewa au umeoa raia wa kule, atakuandalia kila kitu. Kwa hiyo hii visa ukiomba, yani wewe ni wa kwenda moja kwa moja, ndio inaitwa immigrant visa. Na kwa wale waliocheza green card wakashinda, pia watapewa hii visa ya immigrant visa, yani visa ya moja kwa moja ya kuishi nchini Marekani. Yani hii itakufanya wewe hata ukienda kule, yani unapewa ni visa moja kwa moja. Hata ukirudi nchini kwako ukiomba tena, yani haina haja ya kuomba tena. Yani ukirudi wewe unaweza ukaondoka tu, ni kukata tiketi na kuondoka. Kwa hiyo hii ndio visa ya immigrant visa ambayo itakufanya wewe uingie Marekani. Ni visa ambayo ni ya moja kwa moja, utakuwa raia wa kule. Haya, visa ambayo ya pili sasa ni non immigrant visa. Hii visa ni visa ya kwenda na kurudi, ndio maana ikaitwa non immigrant visa. Ni visa ya kwenda na kurudi, na hii visa ni ngumu kupata, yani ni ngumu, ina usumbufu tofauti na immigrant visa. Hii non immigrant visa ni visa ambayo hata ukiomba kuna kupata au kukosa, kwa sababu ni visa ya kwenda na kurudi. Kuna watu wengi wanapenda kwenda na kuzamia huko huko, kwa hiyo ndio maana wameiweka inakuwa na ugumu wake. Kwanza, ili upewe hii visa unatakiwa uwe na vigezo. Kuna vigezo vyake. Kigezo cha kwanza, labda unaenda kibiashara au unaenda ni visa matembezi, unaenda kutembea, labda unasema naenda kutembea kwa muda wa miezi 3 au mwezi mmoja. Kwa hiyo hii ni visa ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo ina masharti. Na ukisema naenda kutembea miezi 3 au mwezi mmoja au wiki 2, wanaangalia. Kitu cha kwanza, kama ninavyoelezea video zote, uwe na benki statement. Hii ndio itakufanya uweze kwenda. Kama ni visa matembezi, wanaangalia una kiasi gani kwenye akaunti yako. Pili, hii visa inatolewa sana kwa wanafunzi. Labda mwanafunzi anaenda kwa mwaka mmoja au miaka 2, inatolewa sana kwa hii wanafunzi. Na mwanafunzi akiomba atapewa tena kwenye hii nani immigrant visa, atapewa visa ya F1. Hii F1 ni visa ya mwanafunzi ambayo inamfanya, inaonyesha yeye kama anaenda kusoma labda miaka 2 au mwaka mmoja au miaka 3 au miaka 4. Ndio hii visa inatolewa kwa wanafunzi. Pia vile vile kwa wale wanao apply kazi wale, labda umeapply kazi kwa mwaka mmoja, miaka 2, utapewa hii visa. Inategemea ni kazi gani, utapewa hii visa. Na visa yako ikiisha, utaruhusiwa kurudi nchini kwako. Kwa hiyo hii ndio visa non immigrant visa. Hii visa inakuwa na masharti magumu mno. Yaani ukipata hii ni bahati nasibu. Na visa Marekani kawaida hii huwa ina usumbufu, inasumbua. Yaani kupata na kukosa ni bahati ya mtu. Kuna mwingine akiapply mara moja anapata, na kuna mwingine anaweza kaapply hata mara 10 akaikosa hii visa. Na pia visa hii ya nani immigrant ina vigezo kama nilivyoelezea hapo, vigezo vyake. Kama labda unaenda labda kutembea na familia yako au ni mtu tu umealikwa kule unaenda kutembea, wanajua kabisa huyu labda anazamia, utaonyesha vitu vyako. Kama labda una shamba, una nyumba, una magari, utatakiwa uonyeshe kwenye hiyo, kwa hiyo uwaonyeshe kwenye nani ubalozi mpaka walizike mwenyewe. Labda kama una mtoto umeacha familia huku, mtoto umeacha labda wewe ni mfanyakazi, utajua wewe jinsi ya kuwashawishi ili mradi wao waweze kukupa hii visa.
Kwa hiyo najua mmeweza kujifunza kitu hapo. Kuna aina kuu mbili za visa za kuingia Marekani, immigrant visa na non-immigrant visa. Kwa hiyo najua umeweza kujifunza kitu hapo. Usisahau kusubscribe, kushare kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri.